Hakuna wifi, wala usio na wasi. Haya mambo tu. Sina mwingine zaidi ya wewe.
Leta habari zaidi.
Ah, nasikia kutoka kwako kwa sababu bwana kuna masuala nataka tuongee, ndio hiyo kilichonileta.
Ni kweli bwana, kuna malalamiko kidogo kutoka kwa shemeji nyumba ndogo.
Kutoka Nyumba ndogo.
Mm.
Ah,
Juzi nilienda kumtembelea kule kwake. Amenipa malalamiko, umtendei haki,
Haki ipi sasa simtendee?
maana umpangii zamu ilikuwa stahiki kwake.
Eh bwana, hilo kweli.
Mm.
Ila mimi nilimwambia
Mm.
ili bwana, swala hili hapa hili tuwe wavumilivu. Hili swala linataka subira, haraka haraka haina baraka.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa sababu gani nikwambie? Ujue kuna namna ya kuweza kulitengeneza. Halitengenezwi tu kama vile mtu unavyofikiria, hapana. Kwa sababu ujue kimsingi mtu ambaye ulikuwa unampa shilingi 10, leo mwambie bwana, shilingi 10 hii, shilingi 5 nitakupa wewe, shilingi 5 nitampa mwenzio. Hakuna mtu atakayependa.
Hakuna.
Japo ndio sheria lakini ngumu, unaona bwana. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kuna namna ya kuweza kumwambia. Nikwambie kitu.
Mm.
Shemeji yako ana haraka. Ila wewe natakiwa umtulize.
Wala hakuna shida.
Na kikubwa umwambie.
Mm.
Nitakupa hadithi moja katika kumwambia huko.
Nipe hadithi.
Yaani pale mtoni muda wa kiangazi maji yalikuwa yamekauka. Chura akahama akaenda nchi kavu. Lakini kambale akavumilia akawa pale pale.
Mpaka kakaukia maji.
Mvua iliponyesha, chura akarudi mtoni.
Mm.
Kambale naye katoka. Sasa athari aliyoipata chura kwa ajili ya kuhamahama, ile rangi yake ukisema kijani sio, ukisema nyeusi sio. Na yale madoa madoa ukisema njano sio, ukisema meupe sio. Lakini kambale aliyevumilia pale akabaki na mwili mmoja tu mweusi peke yake.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo ndio habari jinsi ilivyo. Sijui umenielewa vizuri. Nikwambie kitu, wewe usimkatishe tamaa.
Mm. Mimi siwezi kumkatisha tamaa.
Ehe, wewe mwambie bwana, mimi nimeongea naye yule bwana akasema hilo swala atalishughulikia hivi karibuni.
Ndio maana mimi nilimwambiaje, wewe usiwe na wasiwasi. Yule na mimi ni kitu kimoja.
Kabisa.
Mabadiliko utayaona, ndaongea nayo utayaona mabadiliko.
Basi hivyo.
Kwa hiyo fanya hivyo.
Kwa mganga azishi nyimbo.
Eh?
Natoka. Kwa sababu wote tukiwa tumekaa hapa na wewe ndio umeshakaa kitako, utakuwa mtihani hapa. Ngoja nitoke mimi angalau maisha yaende. Sasa naomba, kwa sababu nikirudi nitakuwa nimechoka sana. Na kuomba na kusisitiza, pamoja na ugonjwa wako, jikokote kidogo, nichotee hata ndoo 4 5 hivi za maji. Alafu umsaidie mtoto na vyombo viwili vitatu, kwa sababu havitakuwa vingi, umsaidie kujikokote kuviosha, sawa? Si unajitahidi tu hapo kidogo kidogo, unachota unapumzika, unachota unapumzika jamani. Tuhurumiane.
Oho, shemeji.
Ehe.
Vipi hali?
Safi za nyumbani.
Kwa maendeleo? Mgonjwa anaendeleaje?
Kwema kabisa. Anaendelea vizuri.
Naona umependeza vipi? Unatoka nini?
Hata wewe umependeza.
Ah, asante.
Karibu shemeji.
Wapi sasa?
Ah, si unajua kumekucha tena mihangaiko.
Sasa unatoka shemeji, mgonjwa unamwacha na nani ndani?
Yupo na mwanae.
Ah.
Karibu bwana.
Lakini baba watoto wako huyo shemeji.
Wifi, mimi mwenzio kwa kweli naogopa nisije nikamkosea mume wangu. Maana kulingana na yeye mwenyewe anavyojielezea kuhusu mke wake, nikienda kule hapana, itakuwa sio vizuri.
Nenda wifi yangu kamuone, wewe wala usiwe na hofu wala nini, nenda kamuone. Unajua utakavyoenda kumuona yeye atajisikia kwa leo kweli nimefikiwa na mke wangu, na yeye atajikuta anapata ile ufarajiko wa hali zake.
Kwa sababu yeye mwenyewe anapokuja nyumbani maongezi yake yote ni ya kulalamika kuhusu mke wake. Yaani ananungunika mpaka mimi mwenyewe najisikia vibaya. Sasa nitakapokuwa nimeenda kule, ina maana ninaenda kusababisha yeye agombane na mke wake. Atakuwa hana raha tena wala amani na nyumba yake.
Hakuna. Yeye kama mkewe, hata wewe mkewe si amekuoa yule. Sasa una wasiwasi gani? Wewe nenda tu pale kamuone mwenzio, na mwenzio naye ajisikie kama leo kweli mke wangu amekuja kunitambua hali zangu. Sajabu utamkuta hali yake sio mbaya.
Wewe fika nioa sikatai. Lakini hajanitambulisha kwa mke wake. Sasa kule kutokutambulishwa na ule ukali aliokuwa nao ukiunganisha na hasira za kuchukuliwa, ataning'oa meno.
Hakuna cha shari, hakuna cha nini. Wewe mke na yeye mke, wewe umeolewa na yeye ameolewa. Wewe una tatizo gani bwana wewe? Wewe nenda tu.
Wifi utanilinda?
Mimi nitakulinda kabisa, wala usiwe na mashaka aina yoyote.
Baba. Baba, mimi naenda kufanya zile kazi alizokuagiza mama.
Usiende kufanya, acha nitajikongoja baadaye ndio kufanya.
Hamna baba, sisi tutafanyaje wakati unaumwa? Hamna, mimi naenda kuzifanya. Karibu.
Ah, asante. Vipi mwanangu?
Safi, shikamoo.
Mara baba mzima?
Mzima.
Baba yupo?
Eh, yupo.
Amelala ama yuko macho?
Yuko macho.
Yuko macho?
Eh.
Basi ngoja mimi nimuone mara moja.
Ndio maisha bwana, hivi shemeji yako anaendeleaje?
Bwana shemeji bwana, kwa kweli anakusalimu sana. Na hata hivi ninavyokuambia hana raha. Yaani kutwa anakula mlo huu. Mlo mmoja. Kwa kukufikiria wewe. Ndio maana lile swali nilikuwa nimekueleza kipindi kile. Ungeliweka sawa la swala la kumtambulisha yeye kila kitu.
Na huko tusifike huko kwa sasa, tuliacha hapa.
Ah. Kwa sasa hivi mna taratibu gani juu ya afya yako mpaka hivi sasa? Kuhusu hospitali au taratibu zingine?
Ndio kuna hela fulani naisubiria kwa wale jamaa. Wakiniletea niende hapo hospitali hapo.
Vipi mume wangu uko anaendeleaje?
Aisee, yani hilo ndio linafanya nije mpaka huku. Kwa kweli hali ya mgonjwa, yani namshukuru Mungu anamsaidia.
Ndio. Kweli?
Yaani ukimwona mtu anakula anasimama mwenyewe anaenda uani. Kwa kweli tuombe Mungu atamsaidia. Ni Mungu mkubwa.
Anaweza kutembea mwenyewe?
Yaani huwezi kaamini. Kwa kweli nimefurahi sana, ndio maana nimepata hamu ya kuja kwako. Aisee, yuko vizuri.
Jamani. Lakini shemeji sikufichi. Unajua yani rafiki yako hivyo nifanyia sio vizuri.
Ni kweli, ni kweli.
Nilikuwa natamani na mimi nimpikie, nimpe viuji, nimkogeshe, lakini yote hayo siyapati. Hivi kwa nini lakini kaamua kunifanyia hivyo?
Sasa shemeji, naona tuombe Mungu amsaidie atakapopona. Tutaweka sawa ya mambo yote.
Ndo hilo ambalo mimi lilikuwa linaniumiza kila siku.
Yes.
Kwa sababu kama angenitambulisha mapema, ina maana hata kama kaugulia kule, ningekuwa na uhuru hata kwenda kumuona.
Ni kweli.
Lakini sasa imekuwa kwamba mimi nipo huku tu mpaka ngoje wewe kuja kuniambia, usipokuja wewe basi sina habari yoyote kuhusu mgonjwa.
Yes.
Usiku nikilala na wewe seka maskini ya Mungu, mwenzangu simuoni, sijui. Yaani
Mimi nileta ripoti hiyo tu.
haya, asante.
Usiwe na mawazo mpaka ukakosa kula, ukakosa kufanya nini, sio vizuri.
Kidogo leo na mimi nitakula nijisikie kama nimekula.
Wewe ujisikie vizuri tu. Mimi hali nilimuona yuko vizuri.
Haya shemeji.
Haya, asante.
Haya, msalimie, mpe pole.
Haya, asante sana. Haina shida. Hizo zimefika.
Haya, haya. Haya, asante.
Haya, kweli.
Haya, kwa heri.
Haya.
Ah.
Mama, naomba nisamehe. Nimekuja nimekuita hapa, nataka nikwambie kuwa ulichomfanyia baba sio vizuri.
Unachomfanyia babako sio kizuri kipi?
Kama hivi anaumwa, unamwambia achote maji, aoshe vyombo, sio vizuri.
Unampenda sana babako eh?
Hapana.
Inaonekana nyie ndo katika wale wakiulizwa babako na mamako unampenda nani? Nampenda baba. Ndo nyie eh?
Hapana, nyie wote ni wazazi.
Sasa babako mimi ninachomfanyia kikubwa mno kinachokuuma wewe ni kitu gani? Eh? Babako anaumwa. Hivyo wagonjwa unawajua wewe? Babako anaumwa kakaa ndani huko anaongea. Sante Francis huko mtu hamjui anayeingia wala anayetoka. Leo unasema babako unamhurumia yuko ndani kakaa. Unachomhurumia wewe kitu gani?
Mama, baba anaumwa.
Yule bibi Kisaka Uhemi nimemwona akapita kule mtaani kwetu. Sasa inavyoelekea mwendo anaotembea yule anaenda mbali. Nimeona je nikupitie nipeleke nikamwone mume wangu.
Sawa wifi yangu, usiwe na mashaka, nitakupeleka wala usiwe na wasiwasi. Kwanza mimi nasema hivi wifi, wewe una haki na mwenzio ana haki, tatizo liko wapi? Twende wifi yangu nikupeleke.
Sasa tufanye haraka haraka, make asije akarudi kabla hata hujamuona mgonjwa ikawa balaa.
Ah, twende tu.
Haya, twende wifi yangu.
Hamjambo?
Hatujambo.
Vipi hali yako?
Bado.
Tumbo limepoa poa kidogo lakini.
Wapi, kila siku hali inadodomea tu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo mama?
Sijambo. Karibu.
Asante mwanangu.
Aya, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Habari za hapo?
Safi. Karibu shangazi.
Asante sana mwanangu.
Karibu.
Asante. Huyo hapa unayemwona hapa ni shangazi yako kama mimi hapa.
Aya. Karibu.
Ah, asante.
Aya, karibu. Shangazi, mimi naenda jikoni.
Haya, nenda kapike mwanangu.
Aya.
Naumwa.
Vipi mume wangu?
Naumwa.
Pole.
Naumwa sana.
Maskini. Pole sana.
Si umemwona mwenzio jinsi alivyo. Hali inazidi kudhoofika kakaangu. Hatujui tufanyeje hapa tulipo. Sijui utamsaidiaje mwenzio. Hali yenyewe ndo kama hiyo.
Wifi? Yaani hata sijui nisemeje. Kama nilikuwa natamani augulie hata kule nyumbani kwangu.
Itakuwa shida. Wifi, si itakuweje? Mimi naona itakuwa tatizo tu hilo.
Shangazi. Shangazi, si umesema huyu ni shangazi yangu?
We mtoto, mbona hivi unakuwa na kidomodomo sana kwa nini? Kazi kudakia dakia maneno. Ah, hebu nenda huko bwana. Hata ukimsikia mtu anajamba hapa utaenda mtangazia mbele huko fulani yule kajamba, jinsi ninavyokutambua mimi we mtoto kwa mdomodomo we.
Sasa wifi. Kama kuna uwezekano basi tumhamishe hapa tumrudishe kule nyumbani kwangu.
Hey. Wewe mwali, wifi, tafadhali. Haya majanga utakayachukua atakaposikia mwenyewe yule bi mkubwa itakuwaje? Wewe anakujua? Kakutambulisha mumewe huyu. Si ndoa asili hiyo? Ah, mwenzangu, uyache hapa hapa kama yalivyo, kama ndoa yenu kisirisiri basi ishe kisirisiri hivyo hivyo. Usitamani kuyakuza kuza haya mambo.
Haya. Tafanyaje sasa? Sina jinsi.
Lakini
leo inaniuma, angalia kama hivi kakaa peke yake maskini.
Tafanyaje mwenzangu we, cha mtu mavi ukiona tema mate mwali. Pamoja ndoa, lakini ndoa yako si ndoa kitu.
Ah, pole shemeji. Pole sana.
Mamangu.
Rafiki yangu muogo.
Mungu wangu shemeji.
Ngoja nitafute majirani, nitaarifu majirani.
Shemeji ni mambo. Haya haya shemeji wangu. Tambuka mwenyewe. Mungu wangu.
Be.
Yaani maji haya tu umeshindwa kunywa.
Kwani na hamna hayo maji yenyewe mdogo wangu?
Dada, wenzio hawauguzi hivi dadangu.
Kinachoniumiza si kula, kule kutokumuuguza tu mume wangu. Basi.
Hivi kwani mke wake huyo shemu mdogo si mkubwa? Ni mkali sana?
Hey, ye mwenyewe anamuogopa. Hana sauti mbele ya mke wake. Na ndio maana naona mimi sina hata nafasi ya kukanyaga kule.
Lakini mimi niko na ombi moja au na kitu kimoja. Unaonaje mimi nikienda kwenda kumuona shemeji kusudi nikuletee taarifa wewe muhimu?
Mama, mdogo wangu usijaribu. Machale anaweza akamcheza kufananishia akasema si bure hapa kuna kitu. Sio lazima akujue kwamba wewe ni mdogo wangu au ni. Karibu. Karibu shemeji.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Niambie.
Salama, habari za nyumbani?
Safi, habari ya siku.
Nzuri, karibu tupo.
Karibu shemu.
Poa, habari yako?
Safi, shikamo.
Naona mmekaa hapa mmependeza.
Mwenzangu. Hapa tulikuwa tunaongea ongea tu habari za mgonjwa na mambo mengine mengine tu ya kimaisha.
Hamna. Si umwambie ukweli? Yaani hapa nilikuwa namuhimiza haya maji, kashindwa kunywa. Kula hali maji yanywa, unadhani anaishi?
Kwani uongo na wewe?
Shemeji, shemeji.
Haya basi.
Wauguzi hivyo wagonjwa jamani.
Sio kweli, nimekula.
Maana unapokosa kula utasababisha wagonjwa wawili kwa pamoja.
Haya, niambie mume wangu anaendeleaje?
Mgonjwa bwana.
Anatusalimia.
Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Eti kashapata nafuu leo anakuja?
Si.
Niambie basi kama kasema anakuja leo.
Hapana, hapana shemeji.
Kwa nini?
Yaani shemeji bwana, labda nikuweke wazi.
Kashaamua kupanga zamu.
Hapana. Bwana rafiki yangu, najua umempenda sana lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Ndugu zangu, nadhani leo mwisho wa tanga ndugu.
Sawa.
Kwa wale wote ningependa kushukuru kwa wote waliohudhuria msiba huu, kwa wale wenzetu waliokuwa mbali, naona wajiandae kwa safari. Nadhani leo tutakuwa tumemaliza kila kitu. Maswala ya mirathi na nini nadhani itafuatilizia siku za mbele, watapanga wenyewe kama familia.
Sawa.
Kwa hiyo nawashukuru sana, mwendako safari njema. Mungu awajalie na safari zenu.
Asante sana.
Haya bwana.
Twendeni jamani.
Haya basi kwenda. Haya, asante sana.
Sisi tunaenda bwana.
Haya, asante. Asante. Haya.
Wifi, naona watu wengine wote wameshaondoka. Inabidi basi tufahamishane kwa sababu wengine hatuwajui. Naona watu wote wameondoka. Huyu bibi yupo hapa.
Huyu hapa amekuja kulia msiba, ni mke wa kakaangu marehemu Muhogo Mchungu. Kwa hiyo na yeye hapa anahusika vile vile, ni mkewe huyu.
Unasemaje?
Kama hivyo ulivyosikia nilivyosema.
Kama kweli wewe nimekubali kwa wewe kubwa la makuadi.
Sawa.
Shangazi, mimi si nilikuuliza siku ile kipindi amekuja, nikakuuliza huyu nani, uliniambia nimwite shangazi.
Be. Ndio, nadhani mimi ningekwambiaje? Yeye mwenyewe hajasema. Sasa mimi ningesema, si angeanza kusema babako. Sasa leo imeshatokea hayo, basi kila kitu leo uwanjani tu.
Sasa mimi nasemaje?
Jamaa mimi ngoja niwaache hapo kwanza.
Unakwenda wapi?
Nenda nyumbani kuandalia familia.
Naomba ukae hapo chini.
Leo balaa.
Maana kama hulijui mwanzo utalijua la mwisho. Hivi wifi wewe unaweza haya mambo kufanyiwa?
Nani?
Wewe ungefanyiwa ungeweza?
Mimi siwezi.
Ungeongea kiwepesi unavyoongea namna hiyo?
Nisingeongea kiwepesi.
Muuaji mkubwa wewe.
Mimi sio muuaji.
Wewe ni muuaji.
Muuaji mumeo yule ndio muongo yule marehemu mumeo.
Mumeo. Sikiliza nikwambie. Kwa utu uzima ulionao nilijua una busara, kumbe huna busara hata kidogo. Naomba umtoe kinyago wako.
Mimi sitamtoa huyu.
Unasema?
Nimtoe ende wapi?
Asubutu huyu anatoka.
Huyu ndio mkewe. Si mwenyewe kaka amezungumza bwana.
Bibi, naomba utoke.
Mimi sio kinyago. Nimekuja hapa kwa sababu pananihusu.
Pana kuhusu hapa?
Ndiyo.
Panapokuhusu wewe ulipowekwa. Pangekuwa pana kuhusu ungeletwa yeye mwenyewe anapumua. Umenielewa? Kaziba macho anasema pananihusu hapa unatoka. Sina asili ya kumwogopa mtu mimi.
Sikiliza nikwambie.
Ehe.
Mahala popote palipokuwa pa mume wangu, hata mimi pia pananihusu.
Wewe unatoka. Naomba mumtoe kinyago wenu.
Shemeji.
Naomba
Shemeji, hapana, hapana shemeji. Shemeji.
naomba
Tulia kwanza.
Sio vizuri, sio.
msiniguse, naomba msiniguse, naomba msiniguse,
Tulia, tulia shemeji. Shemeji.
Samahani sana.
msiniguse.
Sio hivyo.
Shemeji, tulia.
Sio hivyo. Sio hivyo, samahani sana.
Shemeji, tulia.
Yeye mbea yule yule.
Usiwe namna hii. Usiwe namna hii.
Shemeji, shemeji nakuheshimu.